Oi watu wangu wa nguvu, karibuni sana hapa Bongo Buzz TV. Yeah. Bwana, kuna buzz nyingi sana zimeendelea hapa juu ya Masanja, na hii ndio habari ambayo imetrend wiki hii. Masanja amerudi na ameongea mengi sana.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu
Yeah, akushia hapo tu. Kuna vitu alisema bwana ambao imefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi. Alisema bwana, mimi hata kama nikimkuta ni mke wangu yuko kwenye game, yani ngingingi. Yani alisema yeye bwana, yeye atamsamehe bwana, ambao kitu ambacho wanaume wengi sana wa kibongo bwana inakuwa ngumu sana hivyo, lakini yeye akasema mimi nitamsamehe bwana.
si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au simmudu. Haleluya. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo.
Yeah, lakini baadaye yote hayo kuna msanii mwenzake wa The Comedy, yeah, Joti Joti kama wote mnamfahamu bwana, mshikaji mshikeshaji sana bwana. Kuna post aliposti sasa haifahamiki kama ni kijembe anamtupia jamaa au kaposti tu kueleza wananchi bwana. Akasema hivi: angalia usijeshindwa kutofautisha kati ya uvumilivu na kupoteza muda, maana kuna muda vinafanana. Hiyo bwana, hiyo message sent. Patamu hapo. Na baadaye Masanja kausha bomu lake la mwisho mtandaoni. Wanaita nuclear bwana, akiwakandia wabongo waliokuwa wanadandia wanashadidia mambo, wanataka aumie au achana mke wake. Na akaposti ujumbe kwenye mtandao ambao unasoma hivi: sehemu kubwa ya kizazi chetu inapenda kushabikia umbea, ugomvi na controversies, sababu ni mambo yanayo trend na kushughulisha. Tatizo ni kwamba hayo mambo hayadumu na hayajengi. So ili kukidhi kiu muda wote watu wanajichosha kuyatafuta. Mungu atusaidie tutafute yanodumu na kujenga. Amen. Oh, what? Kama una mawazo mbadala, nenda hapo chini kwenye comment section, alafu kulike, share na comment. Oops, I'm out. Mimi ndo Mr. Buzz mwenyewe. Hala.